Uliafikiaje?
Mimi sipo tayari kuolewa.
Hata mimi nakushauri ukazie hapo hapo, bado haujakuwa wewe. Sio kuvunja ungo kwako ndio ufikirie kwamba umekuwa, haujakuwa. Kwanza sasa hivi watu tunavunja ungo miaka 12, miaka 13, tofauti na zamani miaka 17, miaka 18. Haujakuwa kabisa hapo ulipo bado. Soma, ukishasoma utapata mume aliye bora. Kwanza utakuwa na kazi yako na utapata mume mwenye kazi yake, utamchagua mwenyewe uliompenda, utakuwa na maisha mazuri. So hawa wanakutafutia wazazi, jana umekubwa wewe, umri wako bado mdogo, tena kuteseka. Usizanie kwamba umekuwa mwali hivi sasa hivi mjini miaka 14 ukadhania kwamba umekuwa, haujakuwa. Hiyo ni tamaa tu ya wazazi ya pesa. Soma mdogo wangu. Si unaona mimi hapa kidogo nimekupita umri. Nilisoma nikafanya mambo mambo hivi, nilipo akili zangu ziko hazipo vizuri, nilipofika form 2 nikafeli. Wazazi nao liniambia hivyo hivyo, ni kama vipi niolewe. Nikaweka mkazo, nitasoma, nitaka akili yangu vizuri. Na sasa hivi nipo form 3 nasoma na ninaongoza darasani. Nataka nitimize lengo langu. Sio kwamba wewe wazazi wanakung'ang'aniza, yani wako wanakung'ang'aniza wewe eti kwamba uolewe, haujakuwa. Kama uko kwa mjomba unapoona salama, bora ukae huko kwa mjomba kupita kurudi kule nyumbani. Watakuozesha ndoa ya lazima. Haujakuwa mdogo wangu, bado mdogo kabisa hapo ulipo. Hata miaka 15 haujafika. Leo kutafutia janaume la mtaani uolewe kweli? Shauri.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Haya, basi nakuomba usimamie mkazo wako hapo hapo.
Sawa.
Haujakuwa mdogo wangu.
Sawa dada.
Wasikuone hivyo ulivyokuwa mwali tu, wadhania umekuwa, haujakuwa.